Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni asubuhi nyingine tena ya Oktoba 5. Karibu katika uchambuzi wa magazeti hapa MCL Digital, na atakayekuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, ni mimi Alfred Zakaria. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kuhusiana na katibu mkuu wa CCM Bwana Bashiru Ali amesema uchaguzi unavyoendeshwa ama namna jinsi mfumo wa uchaguzi uliopo sasa nchini ndio unaosababishia chama tawala cha CCM kupata kura chache kwenye chaguzi mbalimbali. Sasa ili kufahamu ni mifumo ipi hiyo ama ni sababu zipi zinafanya CCM kupata kura chache na zinapata kura chache kwa mujibu upi, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na msanii wa muziki Diamond amesema atamwaga pesa nyingi sana kwa watoto wa mama pamoja na vijana, hususan siku ambapo anaelekea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Au itakuwa katika mji wake aliozaliwa na kukulia wa Tandale. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na tafiti ambazo zimefanywa zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya ajali katika magari madogo husababishwa na ulevi wa madereva ambao wanakuwa wanaendesha magari hayo. Basi kupata habari hizo na nyingine nyingi ambazo hujazisikia hapa, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na moja kwa moja tuhamie katika gazeti la Thecitizen, gazeti la biashara, ambapo habari kubwa katika gazeti hili ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli ambapo amemwomba balozi mpya wa Norway kuweza kuingilia kati na kuongeza nguvu katika kutekeleza mradi wa kusimika mtambo mkubwa wa kuchakata gesi asilia. Basi ili kufuatilia, ili kujua taarifa kamili kuhusiana na habari hii, huu mradi wa LNG umekuwepo na wa muda mrefu. Kwa hiyo ni nini rais ambacho amekisema kwa balozi mpya wa Norway kuhusiana na huu mradi? Usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Gharama za kusafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda nchini Rwanda kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam imeshuka, gharama zile zimeshuka kwa asilimia takriban 30. Hii ni shukrani kwa juhudi ya nchi hizi mbili ambazo zinaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba gharama zinazidi kuwa ni chini, lakini uwezo wa kusafirisha mizigo mingi kadri inavyowezekana unaendelea kuwezekana. Na habari nyingine katika gazeti la Thecitizen, sasa ile hospitali ya Mloganzila imewekwa chini ya utawala wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa ili kufahamu hii ina maana gani kwenye sekta nzima ya afya na kwa Watanzania, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na mpenzi mtazamaji, katika kumalizia, tuende kwenye michezo na burudani, ambapo hapa tunakutana na gazeti lako nguli la Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ya leo ni Mbelgiji wa Simba kufanya maamuzi magumu. Sasa ni maamuzi gani hayo? Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Na Mo Dewji ameliamusha dude. Bwana, hii ni baada ya miaka 8 ya kusota. Sasa anasema nimeamsha dude na sitokubali liishie katikati mpaka kieleweke kufikia Februari mwakani. Ni nini hicho ambacho anasema lazima kieleweke? Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Lakini katika nakala hiyo nzuri ya Mwanaspoti vile vile utapata kusikia kwamba, kujua kwamba Yanga ilivyoipiga bao Simba ndani na nje, huku ukipambiwa na kijadida chako cha Jiachie ambacho kinakupa habari kadhaa za wasanii pamoja na sanaa hapa nchini na nje ya Tanzania. Basi usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Mpaka hapo sina la ziada katika dondoo za magazeti leo tarehe 5 Oktoba, na ili kupata nakala zako tafadhali nunua nakala yako, na usikose pia kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram pamoja na website zetu. Lakini pia ukisubscribe katika channel hii utaendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujili hapa nchini na nje ya nchi. Basi ulikuwa na mimi Alfred Zakaria, asubuhi njema.